Bwana, tupo tayari uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari kwa ajili ya kupokea mashujaa wa Simba, wekundu wa Msimbazi Simba, ambao unaweza kuita mashujaa kwa kile ambacho mkifanya kule Swaziland walipovaa Mbabane Swallows katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambapo walichapa magoli 4-0. Si jambo la mchezo mchezo, lakini leo mapema tu ni baadaye baadaye hivyo tukuwepo hapa na tuwapokea hapa pia na tuzungumza nao mawili matatu kwa ajili ya kupa kile ambacho unastahili kupata wakati wote, muda wote na popote pale ulipo, kama ambavyo ni kawaida ya BMTV. Mimi ni Riziki Lupatu, lakini pia kama nilivyokujuza awali, tuko hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambapo utazungumza nao viongozi pamoja na wachezaji wale wa Simba mara tu watakapowasili kuhusiana na kile ambacho wamekipata kule ugenini Swaziland katika mchezo wao dhidi ya Mbabane Swallows, na una nafasi pia ya kutuma maoni yako, weka komenti yako hapo ambapo unatazama kwenye channel yako ya BMTV, niambie namna gani ambavyo nini ambacho pengine ungependa tuulize kwa mashabiki ambao watakuwepo hapa pengine, lakini pia viongozi na wachezaji wa klabu ya soka Simba mara tu watakapowasili, nasi kwa heshima na taadhima tutaweza kuzungumza nao ama kuuliza kile ambacho wewe umekiuliza, umekiweka hapo kwenye comment kwa niaba yako, na mambo yatakuwa ni mazuri. Sisi ni BMTV na dhamira yetu ni kukupa kile ambacho unastahili kupata wakati wote, muda wote na popote pale ulipo. Lakini pia unafahamu kwamba mchezo ujao Simba watawavaa vijana wale wa Zambia, ni Nkana Devils wa Zambia. Ni mchezo ambao pia unataraji kuwa ni wa kufa na kupona, unaweza kuzungumza hivyo. Lakini pia tutazungumza na viongozi, kocha wa Simba na wachezaji namna gani ambao pia wanaotazama mchezo huu ambao unafuata mara baada ya kuangusha vijana wale wa Mbabane Swallows katika mchezo ambao unafuata dhidi ya Nkana Devils. Ni kitu gani ambacho wanaingia ama ni staili gani ambayo wanaingia nayo katika mchezo huu ambao pia ni muhimu sana baina yao na Nkana Devils ya Zambia. Ni klabu ambayo pia unafahamu wazi kwamba anacheza kijana yule Ramadhan Kesi ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa Simba, baadaye akaelekea Yanga na kuelekea hapo Nkana Devils Zambia, ambapo sasa hivi anatafutia mkate wake wa kila siku. Kwa hiyo watakuwepo kwenye mchezo huo dhidi ya vijana hao wa Simba. Tafahamu pia namna gani ambavyo viongozi wa klabu ya soka ya Simba, wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, namna gani ambavyo wanautazama mchezo, lakini pia kocha Patrick Aussems yeye kwa upande wake anauonaje huo mchezo ambao unafuata? Ni miongoni mwa vile ambao pia tutazungumza hapa moja kwa moja nawe kupitia BMTV, kituo chako bora, ukaweza kutazama moja kwa moja na mambo yakawa ni mazuri. Mimi ni Riziki Lupatu na hizi picha za HD, nyuma ya kamera yuko jamaa anaitwa Innocent. Kwa hiyo endelea kufuatilia BMTV, ni ya kwako.